Na Yanga siku zote zina pressure. Mechi za Simba na Yanga bila pressure sio dabi hiyo. Umewahi kuona mtu kaenda kwa mganga, mganga kamshughulikia afu anamuuliza, mganga anauliza hivi mtashinda kweli? Na yeye mwenyewe ana wasiwasi. Viongozi walio kwenye timu hizi za Simba na Yanga nao vile vile hivi tutashinda kweli? Wanaanza kutuuliza sisi. Na sisi tunauliza tutashinda kweli? Kwa hiyo ni dabi ndo zilivyo siku zote. Ni dabi ambazo zinakuwa na mivutano siku zote haya.
Mpaka sasa hivi kila ukichungulia unaona zipo ngapi hapo zinakwenda?
Zile zile tulizowaambia tatu ziko kwenye neti.
Hazijabadilika.
Tatu zile zile tatu mpaka mida hii. Tuna mpaka tuenda mitamboni ni tatu zile zile. Yeah.
Mchungaji, mpaka sasa hivi unaona sasa upande gani ambapo unaona wewe uko salama na kwamba hapa sehemu hii hata iwe vipi mimi nitakuwa niko safi tu?
Hebu swali lako sijakuelewa.
Yaani kuhusiana na dabi kesho, wapi ambapo unajiamini kwamba eneo hili lazima nitapata chochote kitu katika kupata magoli?
Kesho asilimia kubwa ni sehemu ya ufungaji. Ukiona simu inapata sana, ukiona timu sana inapata penalty, ujue kwamba hiyo inafunga. Sio umeelewa? Yaani ukiona penalty nyingi zinatokea kwenye eneo la box, ujue timu hiyo inafika sana mbele. Kwa hiyo mwaka huu Simba inafika sana mbele, ndio maana penalty zinakuwa ni nyingi. Kwa kama penalty zinakuwa ni nyingi, kwamba timu hiyo inafanya vizuri. Yeah.
Yanga anaongoza kuwa na magoli mengi, Simba anaongoza kuwa na magoli ya kufungwa. Haikupi pressure hiyo mchungaji?
Wala hiyo ileti pressure. Ligi lazima pawe na interval ya design hiyo. Pawe na distance kwamba mwingine yuko ana magoli makubwa mengi, lakini haiwezi kukuzuia kutochukua ubingwa. Ila kesho kuna kitu ambacho nakitoa angalizo. Wana Simba waondoke na matokeo.
Unasema?
Waondoke na matokeo. Mambo ya kuambiana usitokee matokeo, Yanga ndo waambiwe. Simba waondoke na matokeo. Maana Simba tunaenda kushinda kesho. Watu wa Yanga nawaambia wasiondoke na matokeo, maana kesho wanaenda kufungwa. Pasio kwa na lawama. Akasema mchungaji akutuambia. Nimewaambia mapema. Simba waondoke na matokeo, Yanga wasiondoke na matokeo. Nimeweka tofauti hiyo. Sio kaondoka na matokeo Yanga, alafu wakirudi waanza kulia. Yanga msiondoke na matokeo, watu wa Simba muondoke na matokeo.
Mbona kama mwana Simba mwenzako ana wasiwasi hivi?
Tena sina hata wasiwasi, sina hata pressure, na furaha mno sana yani.
Anachokizungumzia mchungaji ni kweli?
Yani kati ya dabi ambazo nakuaga na pressure sio hii ya kesho. Yani tena nina amani. Naamka nakula supu, ninaenda kuangalia mpira kwa raha zangu.
Mchezaji yupi ambaye unamwamini na kwa sababu hatakuaibisha?
Yani wachezaji wangu wote nawaamini, hawataniaibisha na nawapenda na nawathamini mno.
Yupi ambaye atatangulia kuingiza goli?
Striker refu kuliko goli,
Nani? Mkwala?
Mukwala.
Mkwala akifuatiwa na Ateba.
Bwana wewe.
Wewe mtu katoka Mwanza.
Ndio hivyo.
Mchungaji.
Tena sio Mwanza tu, ni Mwanza Sengerema.
Mtu katoka Mwanza. Sengerema. Kaja kwa ajili ya dabi, wewe unasema tusishinde.
Watu wanasema Mkwala asianze, nyinyi mnasema ndio atakayefunga goli.
Yaani sisi hatuna pressure yote, atakayeanza tunamwamini.
Mchungaji, Mkwala kweli aanze kesho au aanze picha pili?
Kesho mwalimu jinsi atakavyoona. Kama Mkwala ataanza, unajua mtu akiwa kwenye motion inabidi uendelee naye. Mtu akataka kufunga trick inabidi uendelee naye hivyo. Sasa shaka tena kesho akafunga trick itakuwaje? Kwa hiyo mtu akiwa kwenye motion lazima uendelee huyo huyo. Kesho kwa vyovyote anaweza kaanzisha double strike au kama anamwanzisha mwanzishe Mkwala ambaye tayari yuko kwenye motion. Kuliko kumweka mtu ambaye yuko kwenye motion. Ateba ana mechi kama mbili, mechi ile hakucheza kabisa. Kwa hiyo ana game moja hajacheza. Kwa hiyo lazima tumweke mtu ambaye kwenye nini? Kwenye motion ya kuweza kushinda. Kwa hiyo tumweke huyo ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho.
Mchungaji, dabi hii unaiona utofauti gani na dabi ambazo zimewahi kupita?
Dabi hii ni nzito zaidi kwa sababu hii inaenda kuamua hata hatima ya ubingwa. Alafu kumbuka Simba ametoka kufungwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mechi ya kesho Simba anategemea ashinde ili avunje uteja wa kutofungwa mara 4 mfululizo. Hapo ndio mtihani unapokuja hapo. Kwamba sisi tunaingia na pressure zaidi, ndio maana habari nilizozipata midai kwamba Mo kaweka milioni 700.
Kwa ajili
Game ya kesho. Kwamba kisha Simba wanashinda kesho milioni 700. Kwa hiyo watu ni mbavu na jicho, mbavu na mguu. Huku nayo mchungaji anaendelea na maombi. Ni sio kazi nyepesi. Nimekwisha kweli kweli kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kesho mimi yani nitakufanya kesho ili nisipate aibu, kwa sababu aibu inakuwa ya kitaifa ya kwangu mimi. Umeona bana? Kesho tushinde kwa design yoyote.
kuna njia mbadala ambayo mmetumia, labda
Si maombi tu, kwani mimi njia zaidi maombi. Mimi sina nyingine, ni maombi tu basi. Bila maombi huwezi kuvuka. Kwa hiyo maombi haya Mungu na mimi nitaendelea kuendelea kuomba mpaka kesho. Kesho nitaenda kuzunguka uwanja mara 7 kama kawaida yangu, na baada ya mara 7 tena itabidi nikae nipumzike kwa sababu nitakuwa niko hoi. Umeona bana? Baada ya kupumzika inabidi niombe tena dakika 10. Hapo ndo niingie uwanjani.
mmekuwa mkilalamika kuhusiana na Yanga, na Yanga kesho ndio wenyeji wenu, kwamba wao huingia katika milango mingine, pengine kesho tutashuhudia wao kupitia milango mingine.
Ndio maana tumetoa rai bodi ya ligi TFF kuhakikisha Yanga wanaingia kwenye mlango mkubwa uliozoeleka.
Wasipite mlango wa VIP. Wasipite mlango sijui waandishi wa habari. Wasitokee mlango ule wa fire kule. Wapite mlango mkubwa ule ule. Na sheria ipitishwe, na kama inawezekana waambiwe kwamba mkipita utofauti na pale wakati wa pointi 3. Kwa sababu ukiwaambia faini hawana shida, watatoa. Hata milioni 10 wanatoa. Wale dawa wao ni kunyang'anywa pointi.
Kunyang'anywa point.
Kwa sababu wana tabia hiyo ya kukimbia uwanja. Yaani sehemu ya kuingilia wataki kuingilia, wanataka waruke ukuta, wapite unani waandishi wa habari, wapite ule mlango wa fire, wapite VIP, wapite mlango ule mkubwa ambao tunapitaga siku zote. Wasipopita swala hilo inabidi Yanga wanyang'anywe point. Ndio swala la kuzungumza. Ukiwaambia faini wanaendelea kufanya vile vile.
Mchungaji, wewe unaamini kwamba Yanga kupita pembeni ndio inasababisha wao wapate ushindi?
Kwa sababu uchawi si upo. Na Biblia imeandika uchawi upo.
Mchungaji, unaamini uchawi upo?
Upo, na Biblia imeandika uchawi upo. Upo. Uchawi mnakuona mtu anakuambia sio mchawi ni mnafiki. Biblia imeandika karibu mara 700. Uchawi, waganga, wachawi. Sikiliza, uchawi, waganga, wachawi wamo. Na wao ndo wanazubaisha sana watu. Kuna saa unaona hata injuries, unaona injuries zingine za kichawi. Anaumia mtu ili apate namba.
Mchungaji.
Oh lo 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 lo. Namba moja anagombana na watu hawa. Kwa hiyo mmoja yeye ana logo ili hujasikia juzi watu wameondoka na nani? Wameondoka na jezi. Kunguru katua kaondoka na jezi.
Kwa uchawi ule.
Uchawi upo na Biblia ipo imeandika.
Sasa ile imetoka wapi? Ile mbona ni Yanga ndio wamefanywa hivyo?
Sasa hatujajua wenyewe kwa wenyewe au ni vipi, lakini swala uchawi ni swala ambalo lipo na halipingiki, na kwenye mpira ndio uchawi. Hivi siku tatu hizi nikuonyesha uchawi uliofanyika, unaweza ukadondoka. Na uwanjani unaweza usiende.
Sasa mchungaji, wewe unasema maombi yako yanafanya kazi. Sasa mbona Simba mara 4 mnafungwa na Yanga kwa nini?
Mimi sijai kufunga, mimi ndo mara ya kwanza.
Ndio naanza.
Ndo mara ya kwanza. Mimi nimesemea Simba dabi hii kuliko dabi zote. Na nguvu kubwa nimetumia safari mpaka kufunga nimefunga. Sasa Simba kwani asishinde?
Pengine kama ikitokea mkafungwa ina
Hiyo hamna cha kutokea, Simba anashinda. Kwa sababu mdomo unaumba.
Licha tu ya hiyo.
Ukisema itatokea isipotokea, Simba anashinda. Midomo mimi naijua. Midomo ina mambo ya ajabu kweli. Inaweza kasema kitu ikawa hivyo hivyo. Ndio maana Waswahili wanakuambia mdomo unaumba.
tuweke na akiba kwamba je, ukifungwa
Hakuna akiba, kesho ni ushindi. Kwa sababu kesho hata sare tusaidii sisi. Sisi tunataka kesho ni kushinda tu. Wewe katupiga mara 4 mfululizo, kesho tutasare ya nini? Kesho inabidi waondoke wanalia uwanjani mle. Na kesho tukishinda kesho. Wewe acha tu.
amani itakuwepo kweli?
Amani itakuwepo na dunia itakaa vizuri.
Tena kila
Yaani mimi ninachoombea mimi hapa, kinachoniumiza, kuna washabiki wanaumia wanatoka mbali kama huyu mama. Huyu mama anatoka wapi?
Kutoka Sengerema, amesema Sengerema, sio?
ni Mwanza Sengerema.
Na wewe umekuja ukiamini kabisa kwamba Simba wanashinda.
Ninaamini maana wana wa Israeli walishinda kwa ajili ya maombi.
Mpira na Mungu vinahusiana kweli?
Musa aliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, ni maombi.
Kwa hiyo mchungaji, mpira na mpira, yani Mungu na mpira vinaendana?
Wale si wanadamu.
Kila kitu
Si watu wale. Wale watu wako kwenye mpira kule. Shetani alichofanya Yesu anawatoa kwenye njia kule onekane Mungu hayupo. Kwa hiyo alichofanya yeye amewatoa mle. Anambia kule tuna dunia yetu. Si dunia yetu sasa mimi nimeingia mle sasa. Kwa mara ya kwanza ndo mchungaji kaingia mle kwenye mpira. Na mimi nakuwa kama wao, nashabikia kama wao. Pale mpaka kitaeleweka. Na itafikia hatua. Uone hapa katikati nimesaidia vitu vikubwa. Uone sasa hivi katikati wachezaji wanaenda kwa waganga, kwa wachungaji kuombewa.
Wanakuombewa.
Zamani ilikuwepo hiyo.
Mbona Ateba anaenda nani ile?
Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Maana yake nini? Nimeingiza kitu ndani ya mpira. Lakini zamani mchungaji kuingia kwenye mpira kunaonekana kwamba haiwezekani.
Lakini tunasema mchungaji gani huyu anaamini uchawi kwamba unafanya kazi?
Biblia si ipo imeandika uchawi upo.
imeandikwa.
Uchawi upo. Utakataje kwamba uchawi hamna?
Kwamba kuna siku wewe unaamini kwamba hapa hii mechi hii tumerogwa sio kwa kawaida.
Kwani maombi haya nini? Maombi haya kuvunja ule uchawi.
Lakini kuna siku ushai kuona kwa sababu hapa tumerogwa.
Sasa unajua kabisa hapo, unajua huyu kalogo, huyu kafanyeje. Sasa na mchezaji unaona yeye na goli.
Tena anajifunga
Yeye na goli, goli alioni. Goli linazidi kwa dogo. Baada ya mechi muulize. Hata refari analogwa kama mjajua sasa.
Lakini mchungaji, tukijaribu ku
Ngoja niseme refari hiyo ndio nikuelewe. Refari naye na mimi safari ya Arajiga nimemuombea. Kwa mara ya kwanza atende haki. Maana naye anaweza kaona penalty, anaona sio penalty, anaona faulu. Kwa hiyo na wao wanalogwa. Yaani kazi, yani hapa ni swala la kuombea tu mambo yasitokee.
Kwa hiyo safari hii swala la refari kwamba amebeba timu fulani haitakuwepo hii.
ili yawepo macho ya kiroho.
Tutaona ndani ya dakika 90. Ndani ya dakika 90 tutaona. Na kwa sababu tumemwombea, Mungu atasaidia, atatenda haki. Yeah.
Arajiga mnasema hajawahi kuwapa matokeo mazuri nyie upande wenu. Vipi sasa safari hii?
Miaka ya nyuma amekufanya hivyo. Sema hapa katikati. Hiyo ndio haijawahi kutokea. Alafu dada hujamuuliza jina nini na nini, muulize na yeye.
Nitamuuliza.
Kwa hiyo kwa ujumla sasa leo kwanza kwa sababu na ugeni mkubwa, ungempa wewe aongee kidogo hapa.
Hapa tunataka tujue wewe uko Sengerema, ni Sengerema labda Katika eneo gani ili watu wakutambue kwamba upo tawi fulani, wakujue vizuri?
Mimi niko Sengerema Mission, tawi la Mission, ni mwana Simba, naitwa Angelina Hezlon.
Pale wewe upo katika tawi inaitwa Mission.
Mission. Tawi la Mission Simba.
Mpo wengi wanachama wa pale?
Na sana yani.
Hamjapanga labda siku kusema kwamba muite Ahmed Ally aje kuwatembelea siku moja?
Iko siku hiyo ratiba itatokea kama Mungu atapendezwa kutupa uzima na uhai, maana tunamtegemea yeye kwa 100%.
Lakini tawi lenu linatambulika pale klabu ya Simba.
Linatambulika vizuri mno.
Kwa hiyo wanalifahamu.
Na pana huduma nyingi tu. Hata wewe siku ukija uwezi ukalala njaa, ukifika utakula, utakunywa, utalala vizuri.
Mbona nitakuja sasa?
Karibu sana, tunakukaribisha. Tena mwe mnatukumbuka na sisi ambao tuko pembezoni.
Labda nini ambacho tunamwambia Ahmed Ally kwa kazi anayoifanya, namna anavyozungumza na mashabiki?
Ahmed Ally, ninachomwambia mimi ya kazi. Maana kazi anayoifanya ni nzuri sana, inatambulika sehemu zote na kila mtu. Sio kila mtu tu, mpaka na watoto wanampenda. Na hata sehemu ambazo hawajawahi kufika, wanaposikia Ahmed Ally wanashangilia sana. Hivyo tunamwambia kazi na aendelee kutambua kwamba kuna sehemu zingine bado wanamhitaji afike. Inawezekana siku akifika Sengerema, hiyo siku kwanza tutafurahi, tutamfanyia kitu ambacho atashangilia, hata yeye mwenyewe atatusahau maishani mwake.
Kuna maneno anakuwa anayazungumza bwana, yanawakera Yanga. Vipi nyinyi pia yanawakera kama mashabiki?
Yupo kwa ajili ya kuwakela Yanga, ila yupo kwa ajili ya kutufurahisha wana Simba. Ili Yanga yani sisi ili tufurahi ni Yanga aharibikiwe, na sisi raha yetu ni kufurahi, raha yetu sisi ni kumwona Ahmed Ally anawakela wana Yanga.
Juzi alipoitwa kwenye kamati ya nidhamu, amkustuka labda kuona kwamba anaenda kufungiwa?
Hatukustuka kwa sababu hatukuona maneno mabaya aliyoyasema. Tuliona ni jambo zuri, hatukuona kitu chochote. Maana hakuna timu inayoitwa nyuma mwiko. Maana yake kama alitakiwa labda kama ni shtaka ambalo lingetumiza kichwa, tungesikia Singida wamenyanyuka kupeleka shtaka. Lakini kuhusu kwamba alisema nyuma mwiko, hatuoni timu sisi inayoitwa nyuma mwiko, maana yake ni utani.
Kwani kuna timu inaitwa Utopolo?
Maana yake ni utani. Ndio maana tukasema kwamba ni utani. Maana kama alisema Singida inasaidiwa na nyuma mwiko, maana yake ni utani. Hakuna neno lililoashiria kuchonganisha, hakuna neno lililomaanisha ugomvi wa aina yoyote.
Na ukisema neno koro inamaanisha nini?
Ni utani.
Ni utani. Sasa mbona Ally Kamwe ni kama vile kaazimiwa?
Kapaniki kwa sababu kipo alichokisema ambacho hakihusiani na utani. Maana yake kama aliingiza TFF kwenye hilo jambo, maana yake lazima amwadhibu, maana hakuadhibiwa na Simba. Kwani uliona Simba ameenda kumshtaki? Hakushtakiwa na Simba. Maana yake waliomshtaki ndio waliona makosa aliyofanya yeye. Ila hatufurahi kwa sababu ni kijana mwenzetu, ila tunaomba hata siku akifunguliwa apunguze ukali wa maneno.
La.
Awe kama ajifunze kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally ni kijana wa kujifunza, yani ni kijana wa kuigwa na kila kijana Mtanzania aliyeko hapa anayetaka kutenda haki na kutenda mapenzi ya Mungu. Yuko vizuri, saruti kwake.
Ala. Unampa maua.
Na namkubali kijana mwenzangu sana sana na anaipambania timu. Tena mimi huwa nampenda mno kama kijana mwenzangu, kama kakaangu. Nafurahia uwepo wake kuwepo.
Pengine akija Sengerema mwaidi nini ambacho atakikuta kule?
Anaweza kapata kidogo, lakini kwake inawezekana sikisahau.
Ambacho kinaweza kikamshawishi sana, labda pengine ukamwambia hapa ili aweze kuja.
Yani unajua kushawishiwa mtu huwa ashawishiwi na vitu, isipokuwa upendo unaotoka ndani yake, ndani ya moyo wake ndio unatakiwa umshawishi kwamba kumbe inatakiwa siku moja nikikanyaga Mwanza nihitaji kuvuka hata kwenda Sengerema, au kama atakuja Mwanza kama ni msimu kesho, tutajiandaa sisi tawi la Sengerema Mission kwa ajili ya kumfikia pale alipo.
Wewe unamwona ni kijana wa namna gani, wa aina gani? Kwa maana mara nyingi amezungumziwa na mabaya sana, kwamba mpaka mashabiki wengine wanasema tutampiga mawe na nini, lakini yeye bado anaendelea kuongea na achoki. Unamuona yupo katika level gani huyu kijana Ahmed Ally?
Na kitu kizuri zaidi wanakwambia kwamba embe lisilo na matunda huwa halipondwi mawe, ila kitu chenye matunda na watoto huwa wanaenda kuharibu mle mle. Kwa hiyo mimi ninachosema kwa Ahmed Ally ni kijana mzuri, ni kijana wa kuigwa, tena ni kijana anayetakiwa kupendwa na watu wengi zaidi, kwa sababu ni anawafundisha watu, anatoa vitu ambavyo ni vizuri, anahamasisha watu. Inawezekana kupitia yeye wapo watu wamependa mpira, kuna wengine walikuwa hawaupendi mpira. Kwa hiyo mimi naendelea kumwambia akaze, asilegeze, akaze. Mimi na enjoy kwa kweli kusikia kwamba Ahmed Ally Ni msemaji wa timu ya Simba. Tunafurahia na tunabarikiwa naye. Kama kuna wengine wanachukia basi ni shauri lao.
We.
Sisi furaha yetu ni kumuona Ahmed Ally anasonga mbele, ila tunatamani kuendelea kumuona wifi yetu.
Unasema?
Tunatamani kuendelea kumuona wifi yetu.
Muendelee kumuona ama mnatamani muone?
Bilia hiyo mabano sasa.
Ni kama anasikia ujue.
Natamani asikie.
Nini kitamkwamisha sasa asifanye hivyo?
Bado ana majukumu.
Bado mdogo?
Sio mdogo. Wifi anaye, ila tunajua ana majukumu, bado hajaweka kila kitu wazi. Tunajua vipo vizuri, lakini bado ana majukumu. Si unaona kazi alionao ni kubwa.
Au akichelewa aende Sengerema kuna wanawake watapata kule.
Alishapata tayari. Naomba usimkosee adabu. Alishapata tayari.
Tuzungumze sasa kuhusiana na mpira. Kama Simba mkikosa ubingwa safari hii, unaona zile kelele zikirudi tena au itakuwa vipi?
Kwanza tuna imani. Tumekuja kutoka nani Mwanza Sengerema mpaka hapa. Tuna imani na timu yetu. Tulikuwa tunajenga timu, lakini mambo tunayoyapata hayafanani na kile tulichokuwa nacho. Kwa hiyo tunasema Mungu asante, tunaamini Mungu ni mwema juu ya timu yetu. Hatuamini kama kuna kukosa ubingwa, ila tunaamini tuna kupata ubingwa. Timu ni kushangilia mpaka kuchi.
Wamekuwa wakisema kwamba mashabiki wa Simba ndio wana shida sana kuliko Yanga. Ni kweli kwa mtazamo wako unaona ni kweli kwa hivyo?
Ni tulivyo na mili yetu, tunanenepa, tunakula, tunashiba. Tena siku inacheza Simba huwa tunakula vizuri mno. Hatujawahi kupata pressure hata siku moja.
Mara nne mfululizo hampati ubingwa.
Yaani hata pressure hatuna, maana tunajua hayo matokeo. Si unaona, kwani hata hiyo dabi iliyopita hawakutufunga Yanga, tulijifunga sisi na bado aliyetufelisha na mpaka sasa hayupo.
Ndo kumkomoa.
Hatukumkomoa sisi, waliomkomoa ni wale wanaotenda haki ya Mungu.
Kwa hiyo unaona kama vile alifanya jambo au?
Tena sio jambo dogo. Unafikiri wewe lilikuwa jambo dogo? Ni jambo kubwa.
Labda niongee na mwenzako. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Dada, nafurahia sana.
Sana, sana.
Kwa sababu ya timu yako Simba au ni Yanga?
Yaani kwa mi Simba damu.
Ni kipi ambacho hasa unajivunia kwa upande wako kwenye timu yako ya Simba?
Yaani kwenye timu yangu ya Simba najivunia kwa sababu wachezaji wako vizuri.
Uko vizuri.
Wako vizuri na na uhakika kesho tutachukua ubingwa.
Unaitamani wa kwanza kabisa aanze kufunga, unatamani aanze nani? Yeyote.
Yoyote yule mimi nitapokea. Kwa sababu yoyote atakayefunga, unaona? Ni ushindi tutakuwa tumeupokea. Kwa hiyo yoyote atakayefunga tutakuwa tayari kushangilia.
Kwani uliamua kuipenda Simba, mbona usipende Yanga?
Yaani mimi Simba naipenda sana. Yaani sana.
Hayo umeanzaje sasa kuipenda Simba?
Be?
Umeanzaje?
Yaani Simba toka zamani ilikuwa inacheza sana. Yaani alafu ilikuwa ina kimataifa. Ilikuwa inafanya vizuri sana kimataifa. Na ndio maana nilianza kuipenda Simba.
Kwa hiyo sababu ya kuipenda Simba ni kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri kimataifa.
Kimataifa. Unaona? Kwa ile Simba ilivyokuwa inacheza kimataifa, mara leo wanapanda ndege wanaenda kucheza wapi, si wamepokea dola si shilingi ngapi? Basi nikaanza kuipenda sana Simba.
Sasa kwa nini sasa hivi usipende Yanga? Kwa sababu Yanga ndio wao wanasafiri sana.
Hapana, naipenda Simba.
Uone Yanga sasa hivi kila kitu wanaongoza wao.
Hamna, wanaongoza nini?
Wana kama point nazo nyingi, magoli nayo mengi.
Miaka mingapi? Ni mwaka huu tu Simba imeanza kufunga, imeanza kushinda, ushindi miaka 4. Wenyewe wanafuata kwetu. Kwa hiyo sisi bado tuko mbele.
Imani yako ipo mpaka lini? Pengine unaona kwamba sasa hapa nitakuwa nimechoka sasa kuifuatia Simba.
Siwezi. Siwezi. Nitaendelea kuipenda Simba mpaka. Nasiachi. Naipenda sana.
Yanga inakukera kwa kiasi gani?
Yanga tu siipendi.
Inakukera.
Inanikera. Hata nguo za Yanga, mirangi ya Yanga sivai.
Sasa mbona njano?
Hii sio njano.
Ina unjano hii.
Hamna, ni maua maua tu.
Kwa hiyo Yanga inakukera sana namna mambo unayofanya.
Yaani inanikera sana. Yanga
Sasa ambacho naona kwenye Yanga kinakukera sana sana ni kipi ambacho ukikiona hiyo kinanikera sana nini?
basi tu, yani imetokea kutokuipenda tu.
Hamna hata mmoja ambaye unampenda kwenye timu ya Yanga?
Timu Yanga hamna.
Bwana wewe.
Sema kidogo nilikuwa nampendaga Faisali kipindi kile wakati yuko kwenye Yanga. Sasa nishatoka.
Kwa hiyo mwingine.
Hamna mwingine saizi.
Kwani ni Dube?
Hamna. Hamna.
Dube mkubali? Hata Mzize?
Simkubali. Siwakubali, labda kidogo nani huyu?
Nani?
Nani huyu?
Kipa nani au mchezaji wa kawaida?
Mchezaji wa kawaida Pacome labda, na huyu bwana shemeji yetu sasa hivi kidogo.
Pacome Ki. Au unawakubali? Unawakubali kwa uchezaji wao au kwa ufanyaji?
Kwa uchezaji wao. Lakini sana naiamini timu yangu.
Na pengine kwenye timu ya Yanga mbona na mchezaji anaweza kafaa kwenye kucheza Simba ni yupi sasa hivi?
Anayeweza kuchezea Simba?
Hao ndio wataja sasa hivi.
Au labda wawili hao tu.
Aziz Ki na Pacome.
Lakini bado sikubali sana. Bado sikubali sana.
Ally Kamwe si unamuonaga, lakini namna anavyoongeaga vipi uvutiwagi naye?
Namuonaga ndio. Lakini hamna kitu.
Hajawahi kuona cha ziada kuona kama amepita Ahmed Ally?
Hapana, hamna. Sijaona.
Hebu tukumbushe jina lako, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Loina Nebati Maenge.
Na mimi ni washukuru sana.
Asante.